Yeyote awezaye kuelewesha mwingine mambo ya kiroho akaelewa kama hutamjalia. Hivyo basi, chochote chema ambacho kitasikika leo, utukufu ni wako. Asante, maana wewe unatenda zaidi ya vile tuombavyo. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mahala fulani Mtume Paulo anasema Timotheo, utafuta ili fungu jue wewe mwenyewe linatoka wapi. Anasema kujizoeza kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo, lakini utauwa wafaa kwa mambo yote, kwa kuwa una ahadi ya uzima wa sasa na ule ujao. Haleluya. Fungu hilo hilo nimekupa changamoto, kalitafute lipo kwenye kitabu gani. Watakaoangalia official video ambayo itawekwa baadaye, tumeliweka na fungu kabisa. Kiswahili cha kisasa kinasema mwili yafaa kwa sasa yafaa, lakini ucha Mungu unafaa kwa kuwa una uzima wa sasa na ule ujao. Kuwa na elimu, kuwa na mali, kitu ambacho unaweza kuwa nacho, kama huna mahusiano na Mungu huna furaha katika maisha na wala huna hitimisho jema hapo baadaye. Lakini katika sisi kama watoto wa Mungu tuko, mtaangalia katika masomo ambayo yatakuwa yanafundishwa kwenye mikutano yetu ya makambi kila wakati, tunajifunza waliosalia utume wake au utume wao ni katika yale mafundisho ya msingi. Sisi kama kanisa la Masalio tuna utume tofauti na wengine. Kuto kujua mission statement ya shirika inakufanya wewe usifanye kazi sahihi ya shirika. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au arudie. Amesemaje?
Arudie.
Kila shirika lina kauli mbiu au utume wake au mission statement. Mtakwenda kuanzisha makampuni yenu, lazima utakuwa na mission statement ya kampuni yako. Lengo la kampuni yako ni nini? Hata unapokwenda kusoma, uzuri naongea na wanachuo jioni ya leo, usiku wa leo, wengine mnaotazama mtabadilisha hii katika mambo yenu ya kila siku. Unapoenda kusoma, umekuja hapa katika hiki chuo cha hapa tulipo sasa hivi, umekuja kusoma ili nini? Mission statement yako ni nini? Bahati mbaya sana vijana wengi sana hata hawajui mission statement ya maisha yao. Anakwenda kusoma ili apate ajira, lakini sio kupata elimu. Kama umenielewa nipungie mkono. Kwa hiyo ukimuuliza mtu ya kwamba hivi kitu gani kimekupeleka kusoma, ili nipate pesa, ili nipate ajira. Ndio sababu anamaliza degree lakini bado anatafuta ajira, maana elimu haijamsaidia kuelimika. Habari ya usiku. Elimu haijamsaidia kufanya nini? Kuelimika. Sasa somo la usiku wa leo ambalo litakuwepo kwa dakika takriban kama 30 hivi linasema kupambana na roho kinzani maishani. Kupambana na roho kinzani maishani. Contrary spirits. Kupambana na roho kinzani maishani. Tutaangalia Biblia mafungu kadhaa ya kutosha na ufanyeje ili kupambana. Utume wa kanisa letu la Waadventista wa Sabato kati ya mjumuiko wa makanisa ya Kikristo duniani, kanisa la Kristo linajumuisha wale wote wanaomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hilo linaitwa kanisa la Kristo. Kanisa tunalisema leo ni masalio na utume wake. Katika Wakristo wote Mungu akawapatia jukumu wanaoitwa masalio. Wao wana kazi yao maalum. Wanawaita watu kumcha Mungu na kumtukuza. Wanawaita watu kumsujudia huyo ambaye aliumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Unapoangalia mkusanyiko wa mafundisho ambayo tunaamini kama Wakristo, hakuna fundisho hata moja lililoibuka au kuendelezwa na dhehebu moja. Kila watu waliibuka na kitu fulani, na mwisho vyote vinakusanywa kwa usahihi wa kipimo kinachoitwa Biblia ili iwekwe mezani tule chakula chenye virutubisho vilivyolingana. Haleluya. Wanasema mchungaji, hapo umeniacha. Baptisti wakaibuka na ubatizo wa kuzamisha ndani ya maji. Wengine walikuwa hawana, Lutheran walikuwa hawana, Roman Catholic walikuwa hawana. Baptisti wakaibuka wakasema hapana, Biblia iko wazi, ubatizo ni kuzamisha ndani ya maji. Wakabaki na fundisho hilo, wakaishia hapo, hawakwenda zaidi ya hapo. Wakaibuka Baptist, kundi lingine ambalo limegeka kutoka Baptist kuu. Wao wanaitwa Seventh Day Baptist. Wao wanasema tunazamisha ndani ya maji kama andiko yanavyosema, lakini tunashika siku ya saba ya Sabato. Kwa hiyo ukijiita msabato usidhani uko peke yako. Kuna Baptist walishika Sabato kabla yako. Wewe umeanza kutambuliwa Mwadventista msabato mwaka 1863, umesajiliwa rasmi. Lakini wewe ni movement au vuguvugu lililoanza mwaka 1843, likaja 44, likachemsha. Likawaambia watu Yesu anakuja 1844 na hakutokea. Najua kuna saa hatutaki ukweli kwamba kuna wakati tulichemsha. Na kuchemsha kwetu kulitusaidia kupata kitu kingine tena baadaye. Every problem, every obstacle is the way to solutions. Kwa unapoona tatizo lote limekuja mbele yako, usilione ni baya, hiyo ni njia ya suluhisho. Haleluya. Kwa tuliopitia hiyo changamoto, tukaja tukaelewa, kumbe kuna kitu kingine cha kiunabii kilitokea 1844. Lakini tukaendelea tena kuchimba Biblia kwa maombi zaidi, tukaendelea kupata nuru kila wakati. Kwa hiyo katika maisha yetu, popote unapoishi, uwe chuoni, uwe nyumbani, uwe wapi, tambua ya kwamba umeitwa kuwaita watu wamche Mungu na kumtukuza. Haleluya. Na lugha rahisi tunawafanya kuwa wanafunzi. Lakini katika kuwafanya wanafunzi tunapambana na upinzani, na lazima tuwe silaha zote za Mungu. Upinzani gani? Chochote nilicho nacho mimi ni kwa ajili ya utume. Iwe ni shule, iwe ni fedha, iwe ni mali, iwe ni ndoa, iwe ni simu ya mkononi, ni kwa ajili ya utume, sio kwa ajili ya umbea. Kwa hiyo shetani atakapogundua ya kwamba simu yako utaitumia kwa ajili ya utume, ataingiza virus, atakunyima vocha, atakata mtandao, utarestart mpaka kesho. Akigundua kwamba shule yako ukisoma ukipata degree utaitumia kwa ajili ya utume, atapambana na shule yako. Akigundua kwamba kazi yako ambayo umeajiriwa nayo itatumika kwa ajili ya utume, ataleta contrary spirit, roho kinzani, ili ikurudishe nyuma katika kazi yako, katika uchumi wako. Lazima utambue namna ya kupambana ili uweze kushinda. Haleluya. Na hii ndio tunaianza leo, siku hii ya kwanza, kupambana na roho kinzani maishani. Ahadi ya Mungu ni nini ambayo adui hapendi uijue? Kama unaandika, nijue wangapi wanaandika ili nipunguze spidi ya kutaja ili tuweze kuandika. Wangapi wanaandika? Mlijifunza imla? Si mnakumbuka imla? Kwenye English tunahitaji imla. Dictation. Tulikuwa na mwalimu wetu wa dictation, huyo alikuwa ni hatari. Anasema kusanya karatasi. Andika kitabu cha Torati 7:24. Ahadi ya Mungu kwako ni ipi? Kila ahadi kwenye Biblia unayoikuta ichukulie kuwa ni yako, kuwa makini, ibebe, iamini. Haleluya. Anasema na wafalme wao atakutilia mkononi mwako, nawe utalipoteza jina lao litoke chini ya mbingu. Hapana mtu atakayeweza kusimama mbele yako hata utakapokwisha kuwaangamiza. Umesikia hiyo ahadi vizuri? Anaongea juu ya taifa la Israeli wanapoenda kupigana. Lakini Mungu hii ahadi anaileta kwako wewe. Nitazame vizuri. Hakuna mfalme yeyote ambaye atakwenda kinyume na wewe. Hiyo ni ahadi ya Mungu ambaye atasimama. Anasema mpaka majina yao utayapoteza kabisa. Unasema ikiwa naongelea habari ya wafalme ambao walikuwa wanapingana na Israeli, inanihusu mimi leo? Sisi ni Israeli wa kiroho. Haleluya. Na tunapambana tukielekea Kanaani ya mbinguni. Na kitabu cha Waefeso katika ile sura ya 6 ilisababisha mpaka nikaandika kitabu kizima cha silaha saba za kiroho. Paulo anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nini? Ongea kwa sauti. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nini? Bali ni juu ya nini?
Mamlaka juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Walo. Yule lecturer ambaye anakunyima maksi zako makusudi sio adui yako, wala hakujui, maana ulivyotoka kijijini kwenu ukaja hapa wala hakujui, ila tu na yeye kitu kinamvaa anakunyima maksi. Na yeye akiingia darasani kuna kitu kinamvaa, lazima akuulize maswali ya kudhalilisha. Kuna mtu anasema mchungaji anaongea na mimi kabisa hapa. Hamjawahi kuona hayo mambo hayo eh? Yaani umekaa, sio unasema nitakaa siti ya nyuma. Unakaa kiingia tu, hey, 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 Suzana. Samahani kama kuna Suzana humu ndani. Jamani, yapo hayapo? Yapo kabisa. Mmoja aliposti kwenye mitandao ya kijamii akanichekesha sana, anasema ili mjue wananiandama, kuna siku shuleni sikwenda, lakini bado wapiga kelele jina langu likawepo. Na siku hiyo hakwenda. Ahadi ya Mungu inasema wafalme katika ulimwengu wa roho ambao wanapingana na wewe, haijalishi wana nguvu kiasi, lakini hakuna atakayesimama mbele yako, maana Bwana Mungu wako yuko pamoja na wewe. Haleluya. Una habari, unapokanyaga kwenye eneo lolote, kuna wafalme wa eneo kiroho wanaotawala. Kama hujaelewa sema mchungaji, elezea zaidi. Alituma malaika Gabrieli kuleta ujumbe kwa Danieli wakati Danieli amefunga siku 21. Alipokuja akamueleza akasema, siku ile ulipotia moyoni mwako nia ya kuomba, majibu yalitolewa. Lakini iliposhuka tu mfalme wa Uajemi, mkuu wa Uajemi, haongelei habari ya mfalme wa kimwili, anaongelea mfalme wa kiroho. Na mwenye akili timamu ya kiroho, huwezi kufanya biashara popote, kujenga kibanda popote, kujenga duka popote, kuwekeza katika ofisi yoyote kabla hujamng'oa mfalme wa eneo hilo. Usipomng'oa atakuhangaisha. Maana kila saa baraka zikiletwa kwa ajili ya biashara yako, anapingana na malaika. Kuna mtu ananitazama anasema, mchungaji, kwa hiyo unamaanisha kwamba malaika wa Mungu kuna saa wanazidiwa nguvu? Kasome kitabu cha Ufunuo vizuri. Anasema malaika mwenye nguvu akamfunga yule joka. Hakutuma malaika wa kawaida, alituma mwenye nguvu. Unasema nimetoka kijijini kwetu nimekuja Iringa kusoma. Mnaita Iringa University au Mkwawa? Mimi nachanganyaga mafaili. University of Iringa. Umekuja unasema nilikuja na akili timamu, niko vizuri, lakini mbona mambo hayaendi? Nitakuonyesha namna ya kujua unapambana na roho au ni uzembe wako. Ukishavielewa hivi unasema hapana, hii ni contrary spirit, natakiwa kupambana nayo, kuingoa kwanza. Si lazima uniige, wa kuigwa ni Kristo Yesu, na mimi najifunza kama wewe. Lakini siwezi kuingia kwenye chumba cha hoteli yoyote kulala bila kuhakikisha eneo linamilikiwa na utawala wa mbinguni kwanza. Wewe nenda kalale tu. Unajikuta unaota unakimbizwa na watu usio wajua. Halafu unasema hivi ni wapi? Ukikanyaga kile eneo unalokanyaga lazima limilikiwe na nguvu za wapi? Za mbinguni. Mungu atusaidie sana. Andika fungu hili, andika fungu hili, andika Torati 11 fungu la 25. Napenda sana. Ili napenda hasa napopambana na upinzani wote kwenye maisha yangu ya kiroho. Nalipenda hili fungu sana, likusaidie sana. Anasema hapata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yenu. Bwana Mungu wenu ataweka utisho wenu na kuhofiwa kwenu juu ya nchi yote mtakayoikanyaga, kama alivyowaambia. Haleluya. Na hii ndio maana nawaambia watoto wa Mungu wote wanaonisikiliza, ni kosa la jinai kumkimbia mchawi. Kosa la jinai kabisa. Mtoto wa Mungu unakimbia, unakimbia wapi? Wachawi. Kwa hiyo unahamia wapi? Wewe umezaliwa na Mungu nchi gani wewe? Anasema hivi, Mungu mwenyewe anasema maneno haya ya kwako haya. Hapata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yenu. Bwana Mungu ataweka utisho. Inatakiwa wao ndio wakuogope, sio wewe waogope. Mtu unakuja unahema, pastor, nini? Wamenichanja. Wapi? Hapa nimekuta na damu kabisa. Ehe, kwa hiyo uniombee.
Wewe kama aliweza kukuchanja, kwa nini alishindwa kukata koromeo? Alikuwa anakuja na hiyo hiyo wembe wake kukuchanja, alafu kuna malaika anambia wewe usiguse. Kwa hiyo anajikuta badala ya kukata koromeo amekata mkono. Amechanganywa, maana alikuwa anakata haraka ili aondoke. Hofu. Na mimi nikuambie, hivi una habari kwamba shetani anakuogopa? Alafu na wewe unamuogopa. Kwa hiyo mnaogopana. Contrary spirits. Zaburi 1:3. Zaburi 1:3. Wewe andika tu alafu utaisoma vizuri. Twende tuokoe muda wetu vizuri. Zaburi 1:3. Najua kuna wengine inabidi wakasome leo, huenda kesho mna test. Zipo za ukweli? Mnatoboa, kesho mnatoboa, wala usiwe na tabu. Anasema naye atakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Ukiona kila ulitendalo halifanikiwi, we kila unachofanya hakiendi, kila unachofanya hakiendi, lazima ujiulize, ninaongea hivi kwa sababu ninaongea na mtu anayenitazama kupitia YouTube au hapa ndani ya hili jengo, ambaye anasema mchungaji, nakuta vitu haviendi. Acha kulalamika, rudi ukaangalie kuna kosa liko wapi. Huenda kuna roho unapambana nazo lakini hujui, au huenda kuna uzembe wako lakini hujui. Ni sawa na mtu ambaye kila ndoto anaitafsiri kwamba ni ya kiroho kabla hajazingatia yafuatayo. Alikula nini kabla ya kulala? Aliangalia nini? Alisikiliza nini? Alipiga story gani? Wewe unakuta siku unahubiriwa habari ya mpinga Kristo atakavyokuja na jinsi ambavyo watu watakatwa vichwa, ndio unahubiriwa siku hiyo, alafu ni usiku. Unakuta lijitu linapanga, tunakwambia unamkubali Yesu au unamkataa. Asubuhi unaamka unatuambia umepata maono. Maono gani? Yesu anakuja. Ni hubiri la mwisho ambalo ulisikia ndio liko hapo. Upinzani wa kiroho au uzembe wa kibinadamu. Watu wao wanachanganya. Watu wanachanganya. Nishawaambieni wale ambao mmefuatilia sana habari ya kwamba niliwahi kuletewa mgonjwa nikiwa nipo kule Kitunda. Baada ya maombi, Mungu anafanya miujiza, Mungu anaponya hadi homa. Hata mimi ameshaniponya malaria. Haleluya.
Amina.
Lakini unatakiwa uelewe mambo ya kiroho kwanza. Maombi yaliyofanyika pale, nikamwambia pelekeni hospitali. Mmoja kati ya wale ndugu wasema, nilishawaambia hawa watu hawana roho wa Mungu. Mmeleta kuomba, nasema tupeleke hospitali. Nikamwambia pelekeni. Kumtoa mgonjwa nje, wakaanza kubishana wenyewe kwa wenyewe. Mmoja akasema twende kwa mchungaji wetu. Wakaenda kwa mchungaji. Mchungaji akaomba maombi. Aliomba, aliomba, aliomba. Mgonjwa ana upungufu wa maji. Joto limepanda. Malaria imepanda. Akazirai. Alipozirai mchungaji anambia hivi ndivyo pepo wanatoka. Kufika saa 12 habari imeisha. Naambiwa alishafariki. Alifia wapi? Si unajua wanatafuta maeneo sahihi ili isilete matatizo. Lakini uzembe ulikuwa ni wa kwao. Kuna vitu lazima uvielewe kwenye maisha. Usije ukasubiria Mungu akuletee chakula akuwekee mdomoni. Kuna sehemu yako ya kufanya. Haleluya. Mnamfahamu wakati Yesu amefika pale kwa Lazaro, Lazaro amekufa, ana siku 4, ananuka. Yesu akasema liondoeni jiwe. Kwa lugha rahisi, kile ambacho unaweza kufanya fanya, alafu mimi nitafanya kile ambacho huwezi. Kufufua huwezi, hiyo ni kazi yangu, lakini hadi kuondoa jiwe nikusaidie. Yaani hayo nayo wakaliondoa jiwe, alafu akaanza kuomba. Yesu, leo ombi lako lisikilize. Anasema hivi, Baba, najua unanisikia, ila kwa ajili ya hao walioko hapa. Yaani naongea yote haya maana kuna majamaa yako hapa hayaelewi. Kwa ajili yao ndio ninaongea. Alafu alipomaliza akasema, Lazaro njoo huku nje. Ni inahitaji nguvu ya kiungu kufufua kitu kilichokufa. Lakini haihitaji nguvu ya kiungu kufungua sanda.
Jamaa bakia tu wameangalia, wanamuona maiti huko. Yaani mtu kafufuka, anahangaika kutembea, maana amefungwa sanda, wametoa macho. Mpaka Yesu anawaambia tena, mfungueni sanda. Ni mawazo yangu tu kwamba huenda watu wanawaza ufungue alafu uingie wewe. Bora tusubirie oda ya Yesu kwanza. Fanya sehemu yako. Mithali 6:9. Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Pastor, nimesapu. Ehe. Wenzio wakati wanasoma baridi, baba baridi asubuhi. Hivi mna habari kwamba kausingizi ka kuanzia saa 9 ni katamu kweli kweli? We! Mtu akuamsha hayo masaa. Biology ni somo kuhusu viumbe hai. Tuko sawa sawa? Chemistry ni somo kuhusu kemikali. Lakini physics ni somo kuhusu nguvu, energy. Wataalamu wa energy wanaamini ya kwamba simu za mkononi ambazo tunazitumia sasa hivi hapa zote ziko on sasa hivi hapa. Hiyo energy ina circulate, inapita hapa juu, lakini hatuioni kwa macho, lakini real. Ndio sababu unaweza kuipick kwa kutumia simu yako ya mkononi. Ndio maana kuna wakati simu inakuwa na joto. Nao wamefanya tafiti, wanakiri hivi, masaa ambapo watu wengi wametulia sana, kunakuwa na utulivu mpaka wa energy. Hivyo ni masaa mazuri kuingiza kitu kipya akilini, nayo ni saa 8, saa 9, saa 10. Ukichelewa sana 11. Maana hapo kila aina ya hivyo nguvu katika ubongo ambao ziko, ubongo wako una energy. Ndio sababu unaweza ukamwaza mtu alafu anakutumia message. Iringa, si ndio mnasoma psychology? Si mnajua telepathy? Automatic tu umesend message telepathy. Pew. Wengine mko hapa mnanisikiliza, mtatumikia hili taifa kama maafisa wa usalama taifa katika taifa letu la Tanzania. CIA lazima ajue psychology, ajue telepathy. Na anajua namna ya kuizuia isiende kwa mtu, kwa sababu anayejua telepathy akiwa humu ndani, na kama yuko mwingine ambaye yuko kinyume chake, anaweza kusense. Kwa hiyo ili uweze kuhamisha asije akakugundua mahali ulipo, una focus kwenye positive. Ndio wakaiba watu wa Eastern religion wakaingiza kwenye meditation. Nitaiongelea habari yake na ubaya wake, na kwa nini nasema watu wasifanye meditation. Kwa kuna energy ipo. Hayo masaa ukiamka pametulia, kama ni TV wamezima, kama ni simu zimezimwa, soma. Wewe ndio unangorota. Ewe mvivu, huna hela, unasingizia wachawi, wakati kuna fursa ziko hapo kabisa shuleni. Sisi kwetu hatutoboi bwana. Kwa nini hamtoboi? Walishatulaani. Una habari kuna wenzako bumu hiyo hiyo wanayoipata, hiyo hiyo ambao wanapewa mkopo wa chuo kutoka serikalini, huo huo kuna wenzako wanabana matumizi na wana maduka. Kuna wenzako hiyo bumu hiyo hiyo wamenunua viwanja. Wewe ngoja tule bata. Kula, kuendelea kula. Mithali 10:4. Ate mambo kwa mkono mlegevu hu maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Haleluya. Fanya kwa nini? Kwa bidii. Na bidii ni nini? Shh, sikiliza. Ukisikia neno bidii, ina maana kuna saa mwili hautaki, lakini unaulazimisha. Unagoma kabisa. Hakuna mwambia nikwambie, leo silali mpaka tebo ya 12 ikae hapa. Kuna yule ndugu ambaye wengine ameshaona video yake anakariri geography na history.
Weka kitabu chake hapo mbele. History is the study of past, past, past. Anaacha, anafunika. History is study of past participle. Ah, sio past participle. Anarudi tena. Yaani mafaili kichwani na history vimewekwa kwenye faili hili. Fanya vitu kwa bidii. Haleluya. Usiwe mtu ambaye unakata tamaa haraka. Vichwa havifanani. Yaani wako una vitu vingi, kuna mazingira yana affect ubongo wako, vyakula unavyokula, wazazi ambao walikuzaa, dini uliotokea, vyote vina affect ubongo wako. Kwa hiyo acha kujilinganisha na wengine. Mimi mbona sifaniki kama fulani? Wewe sio fulani. Kuna mtu mwingine ili aweze kuweka kitu hapa lazima atembee na kibuti. Anakariri, anarudia tena. Hivi unajua kuna majamaa yana A lakini sio A ya kuelewa, ni ya kukariri. Nina A lakini limekariri, ni nzuri kwenye kukariri. Hawezi kujiongeza zaidi ya hapo. Acha, usijilinganishe, wewe ni wewe. Achana na wale jamaa ambao mmeenda kusoma wote library, anakuja kupigisha story. Sasa ngoja nikwambie, mimi ni ile aina ya watu, kila mtu ana aina yake. Mimi aina yangu siwezi kusoma sana muda mrefu. Kuna wenzangu wako hapa anasema yani mimi ndio wale kabisa basi. Yaani tunapiga title, tuko sawa sawa eh? Unapiga intro, unakuja kati, unapiga conclusion, unafunga, unatembea kidogo, ndio vitu vinaingia. Lakini kuna mwingine yeye mpaka akomae. Sasa unamwona mwenzako ni yule wa kichwa, intro, body kidogo, conclusion. Kashamaliza anakuja story. Jamaa amefungwa leo. Uliona mpira wa leo? Mwambie tafadhali, sikuja kushabikia mpira, nimekuja kusoma, niache.
Amina.
Tulia hapo. Usijilinganishe. Fanya kazi kwa bidii. Haleluya. Utajuaje kwamba unapambana na roho sasa? Namba 1, pale ambapo umefanya kila kitu kwa usahihi lakini bado mambo hayaendi. Kila kitu kwa bidii, mambo hayaendi. Natoa mfano kwa masomo kwa sababu niko na wanachuo zaidi hapa. Unajikuta umesoma vizuri, umefanya mtihani, umeperform vizuri, lakini mambo hayako sawa sawa. Na unafuatilia kila kitu, unakuta umefeli kabisa. Mwingine anakuambia pasa, ninaingia darasani, naingia kwenye mtihani, ile tu nautazama hivi, mwalimu akisema kalamu chini, ndio majibu yanakuja kichwani. Angalia unapambana na kitu gani? Na dakika 10, nataka niende kwa haraka. Yoshua 7 fungu la 4, utaisoma kwa muda wako. Walienda kupiga mji wa Ai, wamejipanga vizuri. Yoshua akasema nenda mkapeleleze. Wakaenda kupeleleza, jamaa wakaja. Wakamwambia Yoshua usihangaike, kamji ni kadogo, tuma tu watu kama 2000 au 3000. Wakapiga. Biblia inasema wakaenda 3000. Lakini waliofika watu si mia ngapi wakaangushwa. Pigwa chini. Yoshua akarudi akamwambia Mungu, hivi umetuleta ili tudhalilike? Na wewe unanitazama, umeingia kwenye biashara, umeingia hasara, umekuja kusoma, mambo hayaendi. Acha habari ya kwenda mbele za Mungu kwa woga. Mungu ni dadi. Nenda mwambie umenileta chuoni ili nidhalilike, nieleze vizuri. Kuna nini hapa? Bwana, umesema tukifanya biashara tutafanikiwa, mbona mimi naanguka? Kuna nini hapa? Na wanauliza Yoshua yuko serious, anasema nieleze. Mungu akamwambia mimi sina ugomvi na nyie, ila katikati yenu kuna mtu mmoja amesababisha roho za upinzani ziwapige, naye ni Akani. Mtoeni mtu huyo, mambo yataisha. Torati ametukataza. Ukiangalia kwenye Torati tumekatazwa na Mungu kupitia Torati, usiwe na miungu migeni katikati yako. Haleluya. Acha habari ya kuchanganya Mungu na hirizi. Eti bibi aliniambia nikija nayo hii shuleni hawataniweza. Kwa taarifa yako, kama una kahirizi ndio umeshawaambia wachawi niko hapa, ndio wanakuona vizuri. Na Bwana asifiwe, kwa sababu kama unako na umekuja nako kwenye mikutano hii, kafunge kwenye bahasha.
Usihangaike sana, andika tu David Mbaga juu pale. Dondosha, wataokota, wataniletea hiyo bahasha. Hatuna shida na ushirika wako wala kutangaza jina lako. Tutakachoma, tukuondolee laana. Haleluya. Achana na hayo mambo. Sio saizi yako hiyo. Wewe ni mzao mteule, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza kutoka katika ulimwengu, muwadhihirishie kwamba twaweza kufaulu bila kuchanjwa chale, twaweza kufaulu bila kumpigia magoti shetani. Niliona mmoja amepewa vitu vya ajabu, hawa vijana wangu wanamkumbuka huyo bwana, mpaka amewekwa sijui ilikuwa ni chuma gani kwenye mwili. Nikamwambia sasa kilichokupeleka ni nini? Anasema nilienda kwa mganga ili nisaidie niweze kujua Kiingereza. Nikamwambia mganga anajua yeye Kiingereza? Yaani mganga hajui Kiingereza akusaidia kujua Kiingereza. Mathayo 14 fungu la 24. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Ukisoma katika lugha ya mkoloni anasema but the ship was now in the midst of the sea, tossed with waves, for the wind was contrary. Umewahi kuona mtu ile unakaribia kufanikiwa tu katika maisha, pap, kitu kinatokea kinavunja mafanikio yako yote. Unaanza kusema napumzika sasa, angalau nimefika. Kama kuna kitu kinakuja kinavuruga kila kitu. Contrary spirit inavunja kila kitu kabisa, kinaharibika, akiendi. Yaani ndio umenunua gari la kwanza la biashara pickup, ukaja ukabarikiwa ukanunua tena lingine la pili. Wakati ule unasema ngoja ninunue la tatu, unashangaa yanaingia mkosi yote. Hamjawahi kuona mtu ametoka chuo mwaka wa kwanza, mwaka wa pili yuko vizuri, anamalizia mwaka wa tatu, hajawahi kuingia na kibomu hata siku moja kwenye mitihani. Ile mtihani wa mwisho anashawishiwa na wenzake, anaingia na kibomu. Na ile unaingia na kibomu tu pale pa unakamatwa. Unafutiwa miaka yote tatu. Spirit utaikuta katika mambo ya kiroho pia. Kuna wakati unapambana na dhambi fulani kuiacha, unakuta unavutwa nyuma, umerudi pale pale. Unaapa kabisa mbele za Mungu ya kwamba hii sitarudia tena, umerudi uko pale pale. Unapambana kila wakati, kila wakati. Hiki kinachoongea usije ukasubiri kwamba nitakuambia kila kitu. Lisikilize neno, fanya application kwenye maisha yako. Wewe mwenyewe angalia, hivi ni kitu gani kinanihangaisha mimi hapa? Mambo hayaendi. Ziko namna hiyo. Lakini Biblia inasema katika zamu ya 4 usiku Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya maji. Haleluya. Mimi sijui unapambana na kitu gani kwenye maisha yako. Inawezekana unapambana na roho ya talaka kwenye familia yenu, hakuna ambao wanadumu kwenye ndoa. Inawezekana unapambana na roho ya addiction, urahibu fulani katika maisha yako. Inawezekana ni uchumi, inawezekana chochote kile. Umehangaika sana, umemwombea mume wako, umemwombea mke wako, umeomba kwa ajili ya mtoto wako, unajisikia kukata tamaa. Nami ninakuambia jioni ya leo, wakati wa zamu ya 4 usiku, Yesu anakuja kutembelea akitembea juu ya maji. Kwa nini? Anakuambia wanaojidai wanajua physics, mimi niko physics. Liquid. Si mnajua hiyo formula? Archimedes principle. The law of flotation. Si mnaikumbuka vizuri eh? Huyu jamaa anakuja anakuambia, japo anakuambia hii sijui kuna the law of flotation, sijui kuna nini, floating object nini nini, si unakumbuka hiyo kitu eh? Anatembea juu ya maji. Yesu anakuambia hivi, hata kama wamekuambia familia yenu hii dhambi ni ya kwao, ni ya ukoo, ndivyo wanavyosema, hii ipo katika ukoo, waambie ninaye Yesu anayeweza kutembea juu ya laana za ukoo na hakuna inayoweza kumzamisha. 4 usiku Yesu anakutembelea. Haleluya. Naomba usimame ninaposema hizi dalili kwa haraka tunapokwenda kuzimalizia. Ukiona umefanya kila kitu lakini mambo hayaendi, ukiona umetumia kila taaluma na ujuzi unaotakiwa na bidii zote lakini mambo hayaendi, Ukiona unajaribu kusonga mbele ni kana kwamba kuna kitu kinakurudisha nyuma. Fanya mambo yafuatayo katika maisha yako. Na moja, omba mafunuo ya Mungu juu ya tatizo. Andika tu hiyo kwa haraka. Omba mafunuo ya Mungu juu ya tatizo. Usipambane na roho kinzani bila kupata mafunuo ya kimungu. Na Mungu atakufunuliaje? Anajua yeye mwenyewe. Anavyonifunulia mimi sivyo anavyokufunulia wewe. Ana style yake. Atakwambia hapa kuna kitu ambacho sio sawa sawa. Namba mbili, omba tatizo specific. Litaje kwa jina tatizo ambalo linakusumbua. Acha kuzunguka. Baba, unajua dhambi kama mchanga. Hata mchanga na wenyewe una kokoto ziko vidogo hapo. Tutajie ni ipi ambayo inakusumbua. Namba tatu, omba kwa kufunga. Aina nyingine huwezi kuzifunga mpaka uingie kwenye kufunga. Kufunga sio kwamba Mungu anaturumia kwa maumivu yetu, la, lakini kufunga kuna kuandaa wewe kusikia taratibu za kimungu. Haleluya. Aina hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Wakati mwingine funga na kuomba. Acha kupenda chakula sana. Namba ngapi tunaingia? Namba 4, chukua hatua. Kama unahitajika kwenda kusoma, soma. Kama unahitajika kwenda kuongeza material, ongeza. Kama ni kulima, nenda kalime. Kama ni biashara, nenda kafanye. Chukua hatua kwa imani. Haleluya. Alafu amini, acha mashaka. Vitu vyote havitaenda sawa usiku mmoja. Walivyotoka Misri kwenda Kanaani, Farao aliwafuata. Kuna saa utakata hizo chains, vifungo, utasonga, majeshi yatakufuata. Acha kulia, muulize Bwana nifanyeje? Akisema songa mbele, usimwambie kuna bahari. Mwambie sina ada. Ni ujinga. Yeye akisema atatengeneza njia. Haleluya. Kiri ushindi. Acha kuongea matatizo. Kiri ushindi. Biblia inasema let the weak say I am strong. Haisemi let the weak be strong. You don't become strong unless you speak out. Mdhaifu na aseme nina nguvu. Acha watu wewe yako unafika kweli? Waambie nafika. Hata kobe anafika anakoenda. Nafika. Mwisho tunapoingia kwenye maombi, usikate tamaa. Haleluya. Kuna roho za kukatisha tamaa. Mnamkumbuka Daudi na Goliath? Unajua alianza kukatisha tamaa na ndugu zake kabisa wa karibu kabisa. Kaka yake mkubwa Eliab. Anambia hivi, wewe kondoo umewaacha na nani? Najua tabia yako, napenda vita. Na kajamaa kaliwa kanapenda vita. Wanasema ikishindikana kabisa kupigana, kasipo na vita kutwa nzima, katachukua kondoo dume, katagonganisha vichwa, kanashangilia. Sasa tunakujua. Usikatishwe tamaa na mtu yeyote. Hata mimi mchungaji wako, ukikuta nimeropoka neno ambalo linakukatisha tamaa, usilisikilize. Msikilize Yesu. Haleluya. Mimi sijui napitia nini, lakini tunaingia kwenye maombi sasa. Kabla hatujaenda zaidi kwa masomo yetu ya kesho, mwambie Bwana katika somo la leo nisaidie nijue nini cha kufanya. Haleluya. Mungu atusaidie. Na kuachia dakika chache za wewe kuongea na Mungu ndani ya moyo wako. Kile ambacho katika somo la leo Bwana amekufunulia, mwambie Mungu nisaidie. Mwambie Mungu nisaidie. Fumba macho yako na kuachia dakika chache. Na wewe ambaye unaangalia kwa njia ya YouTube popote ulipo, kwa mazingira uliopo, ongea na Bwana. Baba yetu, Mungu mkuu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, wewe ndiye jemadari wetu, mshindi. Katika vita yako hujawahi kushindwa, kila siku unaibuka mshindi. Na wewe ndiye baba yetu. Tunakuja kwako jioni ya leo tukisema ahadi ulizoahidi ya kwamba hakuna mfalme atakayesimama mbele yetu, ikatimie. Iwe ni mfalme ambaye anakwenda kinyume na masomo, Baba wewe mwenyewe kwa nguvu yako ukamwangamize na kumtowesha kabisa. Iwe ni mfalme anayekwenda kinyume na uchumi, akatoweke kwa jina la Yesu Kristo. Iwe ni mfalme wa magonjwa, naye akasambaratishwe kwa jina la Yesu Kristo. Tufunulie palipo na uzembe wa kibinadamu, tusaidie tujirekebishe. Palipo na mambo ya kiroho, tusaidie tujue namna ya kupambana kiroho. Ulimsaidia Yoshua akashinda, tusaidie na sisi. Tufungue macho tuweze kuona. Tupe mafunuo ya kiroho ili tuweze kutambua. Tupe uwezo na hekima ya kuchukua hatua. Kila anayetazama kipindi hiki sasa namleta katika mikono yako. Mimi sijui anapitia nini, ila wewe ujuae ukamsaidie na kumpa ushindi. Roho kinzani maishani zishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutukuza maana unatenda na utatenda makubwa kuliko haya, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.